Za Rahmani, 80 za Madina, 80 za Taqwa, 80 za Istiqama, 80 za Qadiria, 80 za Mu'min. Zote zikikusanywa hizi zikakusanywa pamoja na kisha tukaenda kuuwezesha msikiti mmoja kwa namna moja au nyingine, unaweza ukakabiliana na changamoto ambazo zinakabiliana na msikiti huo. Kwa hiyo baada ya viongozi kukubaliana na kupeana majukumu, maimamu watafute watu wenye utayari wa kufanya jambo hili. Alhamdulillah, watu hao walipatikana. Alhamdulillah, tulipowasilisha hoja hii, wote kwa pamoja waliona ni jambo la kheri kufanya hivyo. Na niseme hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin kuna mahala anasema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahu alazim. Mungu anajisifia kwamba kwa hakika sisi ndiyo nuhyil mauta, wenye kazi ya kuhuisha waliokufa. Naomba kila mmoja afahamu, Mungu anasema yeye ndiyo mwenye kazi ya kuhuisha waliokufa. Kwa maana hiyo sisi wote japo tupo hai, lakini matarajio yetu kufanya nini? Ni kufa. Na kama tutakufa, basi almuhi, mwenye kuhuisha yupo, ambaye ndio anasema inna nahnu nuhyil mauta, kwa hakika sisi ndio wenye kuhuisha wafu waliokufa. Pamoja na hayo, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika, tunayadhibiti kwa kuandika matukio yote ambayo waliotanguliza kuyafanya katika uhai wao, yawe ni ya kheri, yawe ya nini, ya shari, yanafanya nini, yanaandikwa. Lakini wa atharahum, na athari walizoziacha hapa duniani, athari uliyoiacha hapa duniani iwe ni nzuri inaandikwa, iwe ni mbaya inafanya nini, inaandikwa. Lakini lililo bora ni kudhibitiwa na kuandikwa athari njema ambayo tutakaifanya hapa.